Alipofika katika lile jaribu aliuliza swali moja, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Haleluya, watu wa Mungu. Yusufu hakusema tu kwamba sikutaki wewe mwanamke ni mzee, sikutaki wewe hivi na hivi. Yusufu alisema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Kumbe katika ujana wetu, kwa lolote tunalolifanya tuhakikishe tunamfurahisha Mungu, tuhakikishe tunampendeza Mungu, tuhakikishe hatumkosei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yusufu kile ambacho aliambiwa kufanya na yule mwanamke wa bosi wake, yaani kwa haraka haraka alivyokuwa mtumwa, alivyokuwa mbali na wazazi, hakuna anayemuona. Yaani Yusufu pale ilikuwa dakika moja, yaani sekunde moja. Nafikiri ile ndio imeleta huu mshangazi wa leo. Huu yule alikuwa mshangazi yule. Sasa kijana mdogo akaona kwamba kwa leo vijana wanasema ha! Tena aliye kanisani anaimba nimemuona Bwana, hapo amekabidhiwa na funguo za gari. Lakini Yusufu hakujali yule mshangazi anaweza kuingia katika ile nyumba akampa mali zilizo ndani ya ile nyumba. Yusufu aliuliza swali moja tu, nifanyeje nimtende Mungu wangu ubaya? Nimkosee Mungu? Wana wa Mungu, mfano Yusufu tunaelewa vizuri. Hiyo ni hadithi, hata ukimuuliza mtoto mdogo atakusimulia hapo. Hata nyimbo tunaimba. Hata nyimbo tunaimba, hiyo Yusufu sijui alifanyaje, sijui mke wa nani. Tunaimba na tumekariri hizo nyimbo, lakini tunataka tuone nini kizuri ambacho Yusufu alifanya akiwa kijana.
Amina.
Haleluya. Mfano wa Yusufu tunatakiwa kuiga vijana na sisi watu wazima ambao tuko mahali hapa. Nimesema kijana wa leo, binti, unaitwa tu na Bwana anakwambia njoo mtoto mzuri, na una maneno mazuri, njoo mtoto mzuri, unasogea. Nyumbani wapi? Tena wewe mwenyewe ndio unamtengenezea mazingira, unamwambia ni kule. Hapo unamwambia hivi, nahitaji usafiri. Tena akicheza unamwambia ni kule na mama amelala njaa, ili akupe usafiri na pesa ya kumpelekea mama. Unaona vijana wa leo tunavyomkosea Mungu. Lakini kukuita mimi sijakataa. Hata mchungaji kama anakosea ataniambia. Unajua binti kupendwa sio makosa. Binti kupendwa sio dhambi. Sio dhambi kabisa. Sasa utaolewaje? Na hicho ni kibali pia. Ifike saa ukiona mbona hata hakuna anasema jamani, mwambie Mungu kibali kama kimepungua hivi. Unatakiwa uitwe, lakini maamuzi yako ndio yawe sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hata uitwe na dereva, mimi sijui kama ni rubani au dereva wa ndege, hata uitwe na huyo tena useme leo nimepanda cheo. Wametoka wa baiskeli, wa pikipiki, wa gari, wa ndege. Lakini mimi sitaitwa na dereva wa ndege nikakubali kumtenda Mungu ubaya kama Yusufu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa na maadili mema nitakuwa na maamuzi sahihi katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?